Pastor Peter anaitwa Prophet Peter, Prophet Peter K amekuwa akidhulumu vijana. Inasemekana kwamba yeye ameweka vijana wadogo alafu anawarep. We have enough evidence. Kuna watu wamejitokeza pale TikTok na hii kesi imekuwa ikiripotiwa. Kuna wale watu wameripoti like 2 years ago, kuna wameripoti 1 year ago. Zimeripotiwa mara mingi. Kuna OBs mara mingi sana kutoka Nakuru Central Police Station, kutoka hapa Nairobi Central Police Stations, na hakuna action ambaye serikali imechukua. Officials wengine na lawyers wengine tukisaidiwa na Honorable Mike Makarena tulifanya hiyo uchunguzi, evidence ikaletwa mbele ya koti, OBs and everything, medical reports from different doctors and everything zikaletwa pale kama evidence, na ndio tukajua kweli ni kwamba huyo Pastor Peter K na wenzake wanafanya hiyo kitendo kwa vijana. Yeye ni gay, anakuita mahali mnakaa kwa gari, inasemekana ako na van ambaye viti zimeng'olewa huku nje, na akikukaribisha pale mnakunywa soda, amekuwekea drink. Ukibleki ama ukilewa, ukilala, unaamka kama ako nyuma yako. Kama huyo mmoja alisema aliamka kama anamfanya huku nyuma, na ni mwanaume. Mwenye alimfanya pia wa kwanza mwenye alikuja anaitwa Pastor Ben, ni pastor. Huyu prophet alimdhulumu pastor. Alimdrag akamwekea dawa, wakati alilala akamuingia huku nyuma. Ni pastor. So wa pili si pastor, alikuwa mtu wa tuktuk Nakuru. Alikuwa anambebanga akitoka ministry zake nini. So huyu mtu akasema wakati mmoja akaniambia twende tu have fun, tukunywe. Wakati walienda kukunywa akawekewa drink, dawa akalala, lakini aliona hiyo gari haina viti nyuma, akamwambia kama unasikia kulala kuna mattress hapa, ingia hapo ulalelale. So huyo kuingia hivyo kujisikia kwenda kuamka akapata ako nyuma yake anamfanya. So ameleta evidence zote, we have all the evidence, na police station tumepeleka hizo evidence na tumecall Mike Makarena, Honorable Mike Makarena alipiga simu Central Police Station Nakuru akaconfirm hiyo report iko pale, lakini hakuna hatua ilichukuliwa. That is why TikTok High Court of Kenya imeshikana pamoja na our victims ku make sure kwamba hii report inafikia serikali ili serikali iweze kufanya justice kwa watoto wetu. Yeah, that is why vijana wenye wako hapa umeona wamefanya kenye wamefanya, wamekuja kuseek their justice kwa sababu ya hiyo kitendo. Yeah.
Na sasa nyinyi mkiongea na askari maybe wanasema aje?
Askari pia tumewaeleza what is going on na wakasema ni sawa, wataenda kufuatilia pia wao. Au hawajakuja na fujo, we thank God for that. Wamekuja tu wakasikiza what is going on, tumewaelezea, wakanyamaza tu, walisimama tu wakiangalia what is going on. Yeah, 'cause unajua huwezi control crowd. We are like 3,000 people hapa. Wamekuja kuvamia from nowhere because ya ile hasira wako nayo. Yeah.
Pastor mwenyewe mmempata ama?
Hatukumpata pastor. Pastor alikuwa ashatoroka, tulipata tu washirika. Yeah.
Sawa sawa. So request yako kwa serikali ni gani?
Request yangu moja kwa serikali ni hawa watoto wetu wapate justice because we have enough evidence and we are free and ready to present the evidence kwa court. Tafadhali huyo Prophet Peter na kikundi yake, because wako na kikundi kubwa sana. Kuna mwingine anaitwa Reverend Edward, aliambukiza hadi mmoja ukimwi kwa sababu ya kurep. Yes. Juu ya hiyo kurep aliambukiza kijana mmoja anaitwa Terry ukimwi. Na saa hizi hao watu wanafuatwa, wanapiga masimu wakithreaten hao watu, so tumewaficha as for now, hawako safe. Tu tunaomba serikali wa make sure hao watu wako safe. TikTok High Court of Kenya pia wa make sure watu wako safe. Tumewaficha kutoka jana, wako mafichoni, hawako safe kwa sababu wanapata threats, wanapata masimu from everywhere, wakiambiwa ati yeye kujeni tuongee tuwalipe pesa, sijui tutawaua. We have all the recordings, we have all the messages and everything. Yeah, so Kenya naomba tu serikali ya Kenya, kama president anasikiza, viongozi wote tafadhali mtusaidie kukomesha hii.
Kitu inafanyika ni hivi, okay? Sisi tunapenda kanisa na sisi ni wamcha Mungu, hatuwezi choma kanisa, lakini kanisa ikitumika kama kitanda sana sana ya kutumia vijana nyuma, hata nitumie lugha safi, huyu prophet badala ya kuprofesai analawiti vijana, anapitisha nyuma vijana wanahara. Kuna hata mmoja alikuja kwa koti, apparently alikuwa anavaa diapers.
Na wanahara damu.
Imagine mwanaume uko na mtoto mdogo, Unanunua diapers na unanunua yako. Courtesy of Prophet Peter K. Hiyo ni haki? Hiyo ndio mnataka? Yaani mama, mtoto wako hajalawitiwa kwa klabu, hajalawitiwa huko nje, amelawitiwa kwa kanisa. Tuko na amani kweli? Hata we kama unaenda hii kanisa unafurahia kweli? Ama hii kanisa lazima uvae diaper ndio kuwe member? So hiyo ndio kitu imetukasirisha. Hiyo kitu ndio imetukasirisha. We acheni uoga bana.
Endelea na interview.
Mbona mnakuanga woga hivi?
Endelea na interview. Endelea.
Hiyo kitu imetukasirisha, ndio imetufanya tumefanya nini? Kila mtu ana shughuli yake hapa, si ndio? Wengi wako na makanisa zao. Lakini sasa ikifikani hapo palipanze unafaa uvae diaper ndio kuje kanisa. Alafu pastor amekudungia mkorogo, hapo ni isano, hapo isano. Ndio maana tuko hapa. Na huu pastor ubaya wake bala kuja jieleze, wana kiburi ati wanajua mapolisi, ati wanajua viongozi fulani.
Ehe.
Sasa sijui kama viongozi wetu hapa Kenya nyie wote pia mnalawiti vijana wenyu. Hii ni kitu inaudhi, ni kitu inauma, na haya makanisa yanafaa kufungwa yote. Kama kuna branch Nakuru, watu wa Nakuru tafadhali fanyeni vile vile.
Tunakuja huko.
Watu wa hapa, hii kanisa ikifunguliwa inafaa kwanza, hata si kuchoma. Kitu ya kwanza nafanya hivi, niko na idea mzuri, niko na idea mzuri. Na unaona venye Sakaja alifanya, KPLC walishindwa kulipa, akaenda akaleta gari ya mavi. Mimi naomba watu wa huku mchange kutoa mavi kwa choni 8000.
Ni kama nimeanguka hapa. Si yuko.
Tutoe mavi on Saturday, tuangoje Friday waingie kesha, Saturday tumwage mavi. Inamaanisha hana breaks, si ndio? Sasa tutawekea huko ndani. Uelewe kukosa breaks ni nini.
Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza. Ubarikiwe sana. Leo Mungu ametupa nafasi tena ya kujifunza. Naamini lipo kusudi la Mungu katikati yetu ili tuweze kujifunza yale Mungu anayotaka kupitia maandiko. Leo kuna mambo ambayo nataka niyazungumze ambayo yanafanyika. Watu wengine wanaweza wakawa wanajiuliza kwa nini mchungaji unakuwa unazungumzia wachungaji. Nataka niseme kwamba uovu unaanzia madhabahuni. Unapoona hali imekuwa ya namna hii, ujue watu wameshindwa kukaa katika nafasi zao, na wachungaji wengi wameleta mizaa wakijua ya kwamba Mungu anaweza kuivumilia mizaa yao. Lakini mimi Bwana amenituma kwenu. Hii ni sauti kutoka kwa Bwana ambayo Mungu ameniagiza kwenu kuwaeleza kupitia maandiko matakatifu na kulionya kanisa kwa ujumla. Tutasoma kitabu kile cha Yeremia 2:19. Biblia inasema hivi: uovu wako mwenyewe utakurudia, maasi yako yatakukaribia. Maana yake uovu unaofanya, kila uovu unaotenda, Biblia inasema utakurudia. Ikiwa unafanya uovu machoni pa Mungu, iwe ni kwa siri au kwa kujificha, watu hawakuoni, lakini nataka niseme kwamba Biblia inasema uovu wako utakurudia, tena maasi yako yatakukaribia. Maanake yale unayoyatenda yatageuka, yatakuwa hadharani na itakuwa ni aibu kwenye maisha yako. Ujui basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana. Biblia inasema watu wanaomwacha Bwana ni jambo la uchungu sana na la kuhuzunisha machoni pa Mungu. Mungu anapoona maovu yanaendelea, maasi yanaendelea, watu ambao wanajiita wachungaji, wanajiita manabii, wanajiita mitume, wanajiita washirika ndani ya makanisa, wanapofanya maovu na wakaacha sheria ya Mungu, ni huzuni, ni huzuni sana.
Na ndio maana tunatumwa na Mungu kuja kuhubiri hili. Na nataka nikwambie, mimi siko hapa kwa shauri langu. Nipo hapa kwa sababu Mungu amenituma kuzungumza na nyinyi, kuzungumza na kanisa, kuwakemea katika hali ya maovu yanayotendeka katika dunia hii. Yesu Kristo anarudi, lazima injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Sasa anasema kuwa ni jambo baya sana na uchungu kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyo wako hamna kunihofu, asema Bwana wa majeshi. Yeremia 2:22. Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Biblia inasema hata ungelijiosha kwa maji kiasi gani, ukiwa bafuni unaoga, lakini ikiwa umemtenda dhambi Mungu, ikiwa umemtenda Mungu uovu, hayo maovu huandikwa mbele zake. Anasema kwamba hujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele za Mungu, asema Bwana. Kila uovu utendao, kila makosa uyafanyayo, nataka nikwambie utambue ya kwamba uovu unaofanya umeandikwa. Hakuna chochote utakachokifanya machoni pa Mungu kilicho kiovu ambacho hakijaandikwa. Na Biblia inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Maana yake chochote unachokifanya katika maisha chini ya jua hili, jua kabisa, kikiwa ni kibaya kimeandikwa, kikiwa ni chema kimeandikwa. Kwa hiyo hakuna siri machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu hufika mahali hakaifunua aibu, hakaifunua siri ya mtu ambayo inafanyika katika uovu au dhambini. Yeremia 13. Nawe ukisema, Yeremia 13 mstari wa 22, nawe ukisema moyoni mwako, mbona mambo haya yamenipata mimi? Ni kwa sababu ya wingi wa uovu wako. Malinda yako yamefunuliwa na visigino vya miguu yako vimeumia. Malinda yako yamefunuliwa. Unaweza ukaona hapa huyu ni mchungaji. Unaweza ukaona hapa huyu ni mchungaji ambaye anadirisha kondoo, lakini hebu tazama mambo ambayo yanafanyika kwa huyu mchungaji. Na watu wamechoka, wakaona haiwezekani, lazima tushughulike. Wakati mwingine Mungu huwa anafunua mambo ili yaonekane kwenye jamii, watu waponywe, kwa sababu kuna vitu vinafanyika kwa siri ambavyo ni vibaya sana. Kuna vitu ambavyo vinaendelea katika jamii ambavyo ni vitu vya aibu, ni vitu vya kushangaza, ni vitu vibaya vinafanyika. Nimekuwa ni mchungaji kwa muda mrefu kidogo, lakini sasa Mungu amenipa tu neema ya kuonekana machoni pako. Sasa kuna mambo mengi, nimekutana na watu wengi katika hizi huduma za maombezi ambazo tumekuwa tukikutana na watu. Nimewahi kukutana na watu kadhaa, mojawapo ni mtu mmoja ambaye nilikutana naye, anasema alikuwa na tatizo, ana shida, akaenda kwa nabii mmoja yuko kule Arusha. Afika kwa nabii yule, hali yule dada wa watu anaenda kuombewa, ana matatizo, ana shida. Akaingia kwenye ofisi ya nabii. Nabii baada ya muda mchache tu, ghafla akamkamata, akambaka yule binti katika ofisi yake. Na kuna mtu mwingine tena niliwahi kuzungumza naye, alikuwa amekuja kwenye huduma ya maombezi, ni mama mmoja, alikuwa ni mweupe sana. Akaniambia, hapa nimetoka Mikocheni, kuna kanisa moja la mtumishi mmoja ni maarufu kidogo. Huyo wakati nazungumza naye kulingana na matatizo nilionayo, akaniambia ili ufunguliwe inabidi tufanye maombezi ya kuunganisha mwili. Yani wewe, akamaliza kuunganisha mwili kivipi?
Akamwambia wewe utakuwa uchi na mimi nitakuwa uchi, halafu nitakutakasa kwa maombi. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ndio hali inaendelea katika jamii, katika maisha ya leo. Watu wamemwacha Mungu, wamemwasi Mungu. Unaweza ukaona hata leo kuna wachungaji wengi, mitume, manabii, maaskofu ni mashoga. Wanalawiti watu, wanawafanyia uovu, wanawatendea mabaya. Mtu anakuja kanisani ili apate neema ya kupona, anafika kanisani anakutana na mabaya, anafika kanisani anakutana na maovu. Hawa watu wamepandikizwa ili kukatisha tamaa za watu, kukatisha tamaa watu wasipate kumwamini Yesu Kristo. Wewe mtu umeingia kanisani kama huyo mtu unaona hapo anakukaribisha ofisini, halafu analeta vinywaji. Wewe unajua mchungaji huyu ananipenda, ana upendo, amenipa kinywaji. Kumbe ndani ya kinywaji ameweka madawa. Unashangaa tu umekunywa kile kinywaji, umelewa, unalewa, unalewa, unalewa. Mwisho wa siku unajikuta chumbani kwake, chumba, kwa sababu ofisi nyingi huwa zina vyumba na vitanda. Unajikuta umelazwa pale. Mtu yuko nyuma ya makalio yako. Ni vitu vya aibu. Ni vitu vibaya sana vinatendeka, na machoni pa Mungu ni huzuni, na machoni pa Mungu ni dhambi kubwa sana. Watu wanafanya maovu na inafika mahali Mungu ndo maana anaweka wazi mambo haya. Mungu inafika mahali anayafunua malinda wazi kabisa kwamba uovu huu unatendeka. Kwa hiyo kuna ubaya mwingi unatendeka. Kuna watu wamefanyiwa mabaya, hawawezi kusema, hawana muda wa kuzungumza hapa ili wao wasikie, lakini wanagugumilia tu ndani, wanagugumilia ndani ya nafsi zao. Nataka niseme mambo haya ni machukizo machoni pa Mungu. Mambo haya ni machukizo sana. Mungu anachukia dhambi ya namna hii, na watu hawa watahukumiwa, na siku zao si nyingi zinahesabika machoni pa Mungu. Na wewe ukiwa ni mchungaji, pengine ni shoga, mchungaji shoga, pengine wewe unalawiti wengine kwa sababu ya mikataba uliopewa, kwa sababu ya maagano uliopewa kutoka kuzimu. Nataka nikwambie muda si mwingi utakutana na mkono wa Bwana. Dhambi yako itawekwa wazi, yaani hakuna kitakachojificha. Kila dhambi unayoitenda imeandikwa mbele za macho ya Mungu. Kwa hiyo watu wanafanyiwa vibaya, wanabakwa, wanachukuliwa mashamba yao, wanachukuliwa vitu vyao vya thamani, wanapokonywa mali zao, wanadhulumiwa. Na wakati mwingine hawa watu wanakuwa karibu na serikali na wanakuwa wanaisifu serikali, na unakuta wanaweza kuweka mkutano wa waandishi wa habari, wanaizungumzia serikali vizuri, wanazungumzia utawala vizuri, imradi tu kwa sababu wanajua kuna mabaya yanayofanyika gizani, hata ile serikali itakapowaona iwafunike kwa uovu wao. Nataka niseme jambo hili ni baya machoni pa Mungu, na jambo hili Mungu atalihukumu. Sasa anasema malinda yako yamefunuliwa, Yeremia 13:22, na visigino vyako vya miguu yako vimeumia. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Mwaweza kutenda mema ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kwa sababu hiyo nitawatawanya kama makapi yapeperushwavyo na upepo jangwani. Mungu hatakutawanya. Mungu atakuweka wazi kama ilivyotokea kwa huyu nabii huyu wa Kenya. Lakini ni mataifa mengi wanafanya uchafu, ni mataifa mengi wanafanya uovu mengi. Uonapo haya ujue Yesu Kristo amekaribia. Na ndio maana tunawashauri watu kwamba wawe makini sana na makanisa wanayoyatembelea na madhabahu zinazotembelewa. Nataka nikwambie, kabla hujaenda kwenye kanisa lolote, piga magoti, muombe Mungu hakuonyeshe mahali pa kwenda. Kuna mahali utakwenda baada ya wewe kupata neema ya uokovu, uokoke uingie mbinguni, unaenda kuzimu. Kwa sababu si kila mahali unaweza kwenda. Biblia inasema si kila mahali ambapo mtakwenda kutoa sadaka zenu, isipokuwa ni mahali pale ambapo mimi nimepachagua. Kwa hiyo kuna mahali ambapo Mungu anapachagua watu waende wakaabudu pale, watu wakaonyeshwe njia ya kwenda mbinguni. Piga magoti, muombe Mungu, naye Mungu atakusaidia.
Sasa hivi mambo yameharibika, mambo yameharibika. Unapoona makanisa mengi, ujue makanisa mengine si makanisa ya Kristo. Watu wanafanya uchafu, uovu, wanawaharibu vijana, mabinti. Watu wanafanya mambo ya hatari kabisa katika jamii. Kuna mama mmoja ambaye siku moja anatoka zake ofisini, anatoka zake kanisani. Yeye alikuwa na gari lake, mchungaji alimnunulia gari. Yule mama alipokuwa amemnunulia gari, hilo gari anakuwa anapanda na watoto wake wanakwenda nyumbani. Siku hiyo wakaenda, ghafla wakarudi. Akaifika ofisini, ofisini palikuwa na walinzi, walinzi hawezi kumzuia kwa sababu anajua ni mama mchungaji. Akaingia ndani, anakuta yule nabii, mchungaji yule nabii yuko na binti anazini naye ofisini. Mama wa watu alistaajabu, aliona ya ajabu. Kwa hiyo unaona watu wanakuja kanisani wanadanganywa. Nataka niseme usidanganywe kuingia kwenye dhambi. Biblia inasema mwenye dhambi akikushauri, mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Kwa hiyo usije ukakubali, ni laana. Na kama wewe uko hapa uliwahi kuzini na hawa wachungaji, huwa wanachukua nyota, wanachukua vipawa vya watu, wanachukua heshima ya mtu. Kwa sababu anapozini na wewe anafanya tambiko, anafanya ibada, yeye anajiongezea nguvu katika ulimwengu wake wa kiroho ili aendelee kupendwa, nyota yake aendelee kung'ara. Na ndio maana wanafanya haya maovu sana. Ukienda kujiunganisha na mikataba ya shetani ukiwa ni mchungaji, watakwambia kutoa kafara, kafara nyingine watakwambia kuzini na wa mabinti, kuzini na wamama wanaokuja kuleta shida zao, kuwafanyia uchafu wa kila namna, kuwalawiti. Vitu vinafanyika na watu wamebaki kuwa ni siri yao, mpaka wakutane na mchungaji wa kweli ndio wanalia, wanaomboleza. Sasa mchungaji, tumekutana 1 2 3, watu wanafanya mabaya. Kwa hiyo nikushauri, ili kama unataka kwenda kusali kanisani, hebu muombe Mungu akuonyeshe mahali. Piga magoti, umepewa magoti, mwambie Bwana, naomba unipeleke mahali pako ambako unaabudiwa wewe Mungu wa mbinguni. Sasa hivi kuna madhabahu nyingi za shetani zinafanya kazi. Waganga wa kienyeji ni wengi waliovaa suti wakaacha kaniki, wako ndani ya makanisa. Kwa hiyo uwe makini, na unapotaka kutoka muombe Mungu akusaidie. Namalizia katika andiko hili Yeremia 13:26 anasema, kwa ajili ya hayo mimi nami nitayafunua malinda yako mbele ya uso wako, na aibu yako itaonekana. Wakati mwingine nimesema Mungu hufunua ili aibu ya mtu yule, uovu wa mtu yule uonekane mbele ya jamii, na iwe ni sign ya kwamba uwe makini, watu wasiende, watu wasiende. Na huwa wanajiteteaga sana kwamba oh, mimi ilikuwa imetengenezwa ile, ni feki, mimi sikuwa huyo, nini na nini. Wanajitetea, lakini Mungu tayari anakuwa amefunua aibu yao, ili ujue kwamba mahali pale sio mahali sahihi pa kusali, sio mahali sahihi pa kwenda. Kwa hiyo unapoona Mungu anafunua haya, kuwa makini. Na unaweza ukaingia kanisani ukaona, ukishaona tu kanisa linanukia roho ya uzinzi, ondoka, sio mahali sahihi. Unaenda kanisani unakuta wadada wamevaa vibaya, wamama wamevaa vibaya, madhabahuni ovyo, mchungaji naye ovyo. Siku hizi wachungaji wanavaa mpaka macheni, wachungaji wanabeba mpaka vyuma, wachungaji wanavaa nguo zile kata mikono madhabahuni, wamevaa macheni, wamenyoa minyoo ya ajabu, wako pale wanahubiri Injili, na wewe umekaa tu na unajua kabisa kwamba eti unaingia mbinguni. No, hapana. Injili ya Yesu Kristo ni injili ya badiliko. Kwa hiyo sasa atawafunua, ataifunua aibu yao. Nami ninasema kwa jina la Yesu, wacha Mungu aendelee kufunua aibu zao. Na unapopata neema ya kuona Mungu anakufunulia aibu zao, kimbia, toka mahali hapo, sio mahali sahihi. Mstari wa 27, nimeona machukizo yako, naam uzinifu wako na ubembe wako na uasherati wa ukahaba wako juu ya mlima katika mashamba. Ole wako e Yerusalemu, utaki kutakaswa, mambo hayo yataendelea hata lini?
Mungu anauliza wewe mchungaji unaendelea kulala na mabinti wadogo, wewe mchungaji ambaye unapata nguvu zako kwa ajili ya kubaka wa mama ndani ya kanisa, Biblia inasema, Mungu anasema utaendelea mpaka lini? Achilia mbali uovu huo. Yesu Kristo anarudi na utapata adhabu na utaadhibiwa, utateseka milele, utateseka milele. Narudia tena, utateseka milele. Kwa hiyo ikiwa unasikiliza injili hii, ujue Mungu ameachilia mlango wa wewe kutubu. Mungu anataka toba. Mungu anahitaji matengenezo. Achilia mikataba hiyo ya shetani, achilia hiyo mikataba ya kuzimu ambayo inakupelekea wewe kuingia katika ufalme wa giza na kumkosoa Mungu. Mambo yote yatapita, iwe ni fedha, iwe ni tajiri, iwe ni utajiri, iwe ni jina. Walikuwepo watu wenye majina, walikuwepo watu wenye heshima, leo wako wapi? Kuna watu walikuwa maarufu, wahubiri wakubwa kule Nigeria, lakini wameshazikwa, wako ndani ya udongo. Jua kabisa na wewe ipo siku utazikwa na utasimama mbele ya muumba wako. Utamweleza nini? Utamwambia nini kwa maovu uliyoyatenda? Kwa hiyo kabla haujafunuliwa aibu yako, ni vizuri ukatubu, ni vizuri ukaacha hayo mambo. Ikiwa wewe ni mchungaji unauza maji, wachungaji wanauza maji, wanauza mafuta, wanauza chumvi, keki ya upako, watu wanakanyaga mafuta. Mahali hapo sio mahali sahihi pa Mungu. Hata kama wewe ni mshirika unasali hapo, nataka nikuambie, hii ni sauti ya Bwana ya kwamba wauza mafuta, wauza chumvi, wauza keki, wauza vitabu. Kuna watu niliwahi kusikia mhubiri anasema mimi napata hela kwa kuuza vitabu. Biblia imesema mmepewa bure, toeni bure. Wewe muuza vitabu huwezi kuurithi ufalme wa Mungu kamwe. Wewe ambaye unauza mafuta, unauza chumvi, unauza keki, unauza vitambaa vya upako, unauza vitu vyovyote vya kiroho, wewe unayenunua na wewe unayeuza, wote ni hukumu, wote ni hukumu, wote ni hukumu. Kwa hiyo usikiapo haya maneno, ikiwa unatembelea makanisa ya wauza mafuta, ya wafanyabiashara wanaofanya biashara, ambao na wengi wanakimbilia huko kwa sababu wengi wanapenda kutatuliwa matatizo yao bila kujalisha roho zao au maisha yao ya kesho baada ya kufa. Wao wanaangalia tu vitu vya mwilini vya kupita. Wako watu waliopata miujiza, waliofufuliwa kama Lazaro, lakini leo wako wapi? Hawapo tena. Kwa hiyo ujue kabisa mwanadamu kwamba kuna wakati utafika, yote yatapita, yote yatapita, utasimama mbele ya muumba wako. Kwa hiyo nikuonye, makanisa yanayotoa vitu vya upako, vifaa vya upako, ondoka. Na kuna makanisa mengine ambayo hayatoi vifaa vya upako, lakini yameharibika. Yameharibika nini? Ukiangalia mionekano ya watu, maisha ya watu wanayoyaishi, misemo yao haijaokoka, ujue kabisa mahali hapo sio sahihi. Kwa hiyo haya unayoyaona yanaendelea. Kuna wachungaji mashoga wanafanya ushoga. Kuna wachungaji ambao wanafanya uovu mwingi, wanafanya makosa mengi. Kwa hiyo nikuombe, kabla hujaenda kwenye kanisa lolote, ni vizuri kumwomba Mungu na Mungu atakuonyesha mahali pa kusali. Tuko katika nyakati za hatari sana. Tuko katika nyakati za uovu. Tuko kwenye nyakati ambazo zinatisha. Unaweza ukaingia kwenye sinagogi la shetani wewe bila kujua, ukitoa sadaka zako, ukitoa kila, kujitoa kwa moyo wako wote, lakini kumbe mahali pale sio mahali pa Mungu. Watu wanaopotosha neno la Mungu wakaligeuza ili uendelee kutenda dhambi, kimbia hapo, sio mahali pa Yesu. Mahali pa Yesu wanahubiri injili ya utakatifu, wanakemea mavazi mabaya, wanakemea mionekano mibaya, wanakemea dhambi ya ndani na nje. Watu wamesimama, wanaishi katika maisha ya utakaso. Mahali hapo pana utukufu wa Mungu. Hapo kaa, tulia, msubiri Yesu Kristo anarudi kulichukua kanisa. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.